Mwanzo na salimu kwa heshima na taadhima. Kuna hii swala la Bwana Kindiki, lakini kuna vile watu wanajaribu kuileta vibaya. Sio vile nasikia kwamba ati kuna mpangilio kabambe ya kutoa Kindiki na kubadilishana na huyu aliyekuwa gavana wa Kakamega. Iko hivi, nafikiri sio vyema tuje katika maeneo haya tuzungumze jambo ambalo sio vyema. Ukweli iliyoko ni kwamba Bwana William Samoei Ruto yale ambayo amejaribu kufanya, kuna some functions za Kindiki amejaribu kupeana ya coordination amepatiana kwa nani, Musalia Mudavadi, wasikia? Na hakuna mahali ambapo imesemekana kwamba Ruto ana mpangilio kabambe ama ana nia ya kutoa Kindiki na kubadilisha na bwana Oparanya, wasikia? Kwa hivyo sio vyema unapozungumza kwenye kamera ama kwenye media, ni vyema uzungumze jambo ambalo hata wenzetu wakisikia wasikie jambo ukweli iliyoko nchini Kenya, wasikia? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nakubaliana na Bwana William Samoei Ruto 100%. Kwa sababu gani? Sisi hapo awali mwanzo kuna vile tulikuwa na uoga kidogo, na tukasema kwamba hii uchaguzi ambayo itakayefanyika kule Ol Kalou, ikiwa Bwana William Samoei Ruto atakaibuka na ushindi na kupata ushindi mkubwa tena sana kupitia chama chake cha UDA, basi huenda sisi kama wafuasi wa Ruto huenda tukawa na tatizo kidogo. Kulingana na utafiti wangu, sisi tuliomba sana Bwana William Samoei Ruto aweze kushindwa katika uchaguzi by election ambayo ilifanyika Ol Kalou. Kwa sababu gani? Lengo letu ilikuwa ni kwamba, wasikia, lengo letu ilikuwa ni kwamba tuwe nani, Bwana William Samoei Ruto ashindwe, ndio uchaguzi unaokuja sisi wenzetu kutoka magharibi Nyanza tuweze kupata kiti cha deputy president. Wasikia? Kwa sababu tumekuwa tumedanganywa ya kutosha, tumedanganywa ya kutosha. And even us, we shall never ever support William Samoei Ruto blindly. Wasikia? Sisi we are not here kusupport William Samoei Ruto tufurahishe watu wengine wachache. Politics, it is all about interest. Wasikia? Tunataka tu support William Samoei Ruto tukijua kwamba sisi pia ni nini ambaye tutakayepata pale mbele. Wasikia? Kwa hivyo tunasema kwamba Bwana William Samoei Ruto amefanya hivyo kulingana na matokeo ambayo ilitokea kule Ol Kalou, na ni vyema. Kwa sababu gani? Wale wenzetu wamemuonesha kwamba sisi hatuna haja na wewe, na ni wao ndio walimchagua William Samoei Ruto. Leo hii wamemkataa. Sasa tunataka tuwaambie wenzetu hao wenzetu wa kutoka kule Mount Kenya kwamba Kenya is bigger than wenzetu kutoka Mount Kenya. Wasikia? Kenya ina kabila 43, na ikiwa kabila moja wataweza kujiondoa kusupport mtu mmoja, wale wengine wataweza kusupport William Samoei Ruto. Wasikia? Hivyo basi, kwa heshima na taadhima, ningelipenda niseme kwamba sisi kama jamii ya Wajaluo, jamii ya Waluhya, jamii ya Wakamba, pembe zote za Kenya mpaka kule Moyale, tuko radhi na tunajua kwamba Bwana William Samoei Ruto tutamchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya uchaguzi unaokuja. Wasikia? Sisi tuna hiyo ni chanzo ya kuonyesha kwamba William Samoei Ruto ameamua kupeana kiti cha naibu wa rais iende Nyanza, iende Western ama iende Coastal Region. Wasikia? Hilo ni jambo la busara kwa upande wetu. Hapo nimekamilisha hivyo. La pili, hili swala la nani? La Aden Duale. Bwana Kinara nakuelewa. Hii swala la nani Aden Duale. Aden Duale, mimi nataka niseme hivi. Naomba sana nijue, naomba nijue nini ANC inaitwaje? NI
NIC.
NIIS. NCIC.
NIC.
NCIC. NCIC.
Hicho kitengo ningelipenda nijue inaongozwa na kina nani, kwa sababu lazima iwe vice versa. Haiwezekani kwamba mmoja fulani akizungumza anatafuta na hicho kitengo na fulani akizungumza yeye yuko sawa.
Wasikia? Hii ni nchi moja, Kenya ni mmoja na iko na Wakenya wote. Kwa hivyo sio vyema wakati Rigathi Gachagua alizungumza wakati ule mwingine hakuweza kufuatwa. Leo hii bwana Aden Duale amezungumza, anafuatwa. Lakini nataka niseme hivi, Aden Duale sio vyema uzungumze hilo swala. Hii Kenya hatuwezi kubali ibadilishwe, itenganishwe. Wasikia? Unapozungumza jambo kama hilo mwanangu, sisi hii Kenya mambo ya kupiganisha ama kupigana katika taifa letu la Kenya, hatutakubali Wakenya wachochewe waanze kupigana. Tunaelekea uchaguzi na ukuja uchaguzi mwaka ujao. Hatuwezi kubali Wakenya waanze kupigana ama shida iweze kutokea katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Aden Duale, hilo jambo ambalo uliweza kuzungumzia kwenye sijui ilikuwa ni maeneo gani, sio vyema. Huwezi ita jamii ya Mkikuyu ati hao ni ofisi. Sisi hatuwezi kubali kutengwa kiukabila. Asante sana.